Yep, mziki ni biashara, ni biashara ambayo kwa sasa hivi inakuwa kwa kasi na imekuwa ikitoa ajira kwa watu wengi, hivyo ikiwemo vijana wa Bongo, na kama ambavyo tunafahamu bwana, watu wanakuwa wamepata mafanikio makubwa sana kupitia mziki na wamekuwa wakifanya maendeleo, kuendeleza lebo, kuwasaidia watu wengine na kufanya maendeleo mengine, kufanya uwekezaji mkubwa pia na kufanya vitu ambavyo pia sisi kama mashabiki ama kama wadau wa muziki tunakuwa proud na wao. Harmonize ni moja kati ya watu ambao pia sisi kama mashabiki na wadau wa muziki tuko proud naye kwa sababu amekuwa akifanya vitu vingi vikubwa kupitia kazi yake ya muziki, licha ya kuwa amekuwa akifanya hivyo kwa ajili ya kutuburudisha pia. So Harmonize bwana ameweza kuzua taharuki mara baada ya kuvuta moja kati ya ndinga ya gharama kubwa sana, na wadau wamepigia hesabu na kusema kwamba huenda ikawa amejibu mapigo kwa Diamond Platnumz mara baada ya kutuanikia hadharani kwamba ameagiza jeti ya kwake, yani ndege yake binafsi, na amedhulumiwa zaidi ya bilioni 4, na hizo brabra ikaonekana kama vile ni uzushi na vitu kama hivyo. So Konde Boy yeye akaamua kushusha ndinga ya mkwanja mrefu, unaambiwa zaidi ya bilioni 1.5 zimetumika humo, na hii sio chenga chenga, na mzigo tunauona, hakuna kudhulumiwa, hakuna hiki, hakuna kulalamika, hakuna vitu kama hivyo kama ambavyo vilikuwa vikiendelea kwa Diamond Platnumz. So mashabiki ambao walikuwa hawafahamu, basi na kujuza leo hii kwamba Makonde bwana amevuta ndinga ya zaidi ya bilioni 1.5, yani 1.5 billions kwa ajili ya ndinga yake mpya, na hiyo pia inaenda kuongeza kati ya zile ndinga ama zile gari ambazo ziko pale katika mjengo wake pale Konde Gang HQ, na anazidi kuishi poa. So haya ni matunda mazuri sana kwa vile ambavyo amekuwa akifanya, mashabiki waendelea kumsupport na muziki mzuri ambao anazidi kufanya unamlipa, na amekuwa akiendelea kufanya makubwa day to day, na watu wanazidi kufurahi kwa vile ambavyo anazidi kupiga hatua kijana huyu ambaye alitabiriwa mabaya. So drop your comment kwenye comment section, kisha utuambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki, na utakuwa umetisha zaidi. Nikukumbushe tu kwamba bado hujasubscribe, your time is now. Cha kufanya ni rahisi sana, ni kubonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini, kisha kubonyeza notification bell kwa maana ya alama ya kengele, na utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mwanafamilia wa moja kwa moja ndani ya Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kusikiliza, tukutane tena muda na wakati mwingine.